Dereva bodaboda asiyefahamika jina lake anahofiwa kufariki dunia baada ya gari aina ya fuso lenye namba za usajili T118 EEW kumgonga katika eneo la Kikatiti, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Gadi TV imezungumza na mashuhuda wa tukio hilo na wameelezea namna ajali hiyo ilivyotokea. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Kwa majina naitwa Exaudi Elisa Ayo, ni mlinzi kwenye ile eneo la hiki kiwanda kinachojengwa hapa, hiki kipya cha Balki hapa. Mimi nilichokiona, hii gari ilikuwa inatokea, hii fuso ilikuwa inatokea kutoka Arusha, lakini wakati inakuja ilizima taa. Baada ya kuzima taa kukawa kuna giza. Kwenye hilo giza ndo tukasikia kitu kimegongwa pap. Baadaye tukasikia kama mburuzo, na mwisho wake ikaja ikaingia hapa kwenye hili daraja, ikawa imerukia kwa upande wa pili. Tulipotoka nje ndo tukakuta pikipiki kwa kwenye daraja, lakini na huyo mwenye pikipiki amefariki kwa pembeni ya barabara kwa upande wa kulia wakati ukielekea Arusha. Na baada ya hapo tuliendelea kukagua, tukakuta hata hao madereva hawapo wala hamna mtu hata mmoja. Kwa kweli gari ilikuwa kwenye mwendo wa kasi sana. Sana. Na baada ya kugonga ilishindwa kustahimili na yenyewe ndio maana ikaingia mpaka kwenye daraja huku, ikapita pembeni ikaja kung'okea matairi huku. Naona ile eneo liwekewe kitu ambacho kinaweza kupunguza spidi, kwa maana pia hapa ajali zimekuwa zinatokea mara kwa mara. Na cha pili, kwa mawazo yangu mimi ninavyoona, barabara pia imekuwa nyembamba na magari yamekuwa mengi. Na cha tatu, nilikuwa naonelea tu kwamba madereva nao wawe waangalifu, maana kwa kweli wanahatarisha maisha ya watu ambao hawana hatia.
Kuanzia mwaka wa 1980 ninaishi hapa, lakini tumepata vifo vya watoto wa shule, vya watu watembea kwa miguu, watu wa magari, kwa sababu eneo hili halina usalama wowote, kwa sababu hakuna bumps, hamna kituo, magari yanatembea kwa kasi jinsi ambavyo hata kulizuia ikipata dhoruba hakuna. Kutoka Kikatiti mpaka Kibaoni, Kicha King'ori, kutoka Kikatiti mpaka King'ori, yani hatujawahi kuona sehemu ambayo ni hatari kama hii. Watu wetu wameisha.